Naam, leo nimekusogezea staili za kufanya mapenzi kwenye matiti. Au mwanamke anaanza kuwa katika siku zake au yuko katika hatari. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna staili za kufanya mapenzi kwenye matiti. Staili ya kwanza ya kufanya mapenzi kwenye matiti, mwanamke anakuwa amekaa hivi, alafu anashika anabana uume wako hivi. Kwa hiyo mwanaume unakuwa una pampu kwa juu, sio unakuwa umesimama eh? Kwa hiyo anashika, anakaa kwenye kiti au kwenye kitanda, alafu anakusogelea hivi, anabana matiti yake kwenye ubo wako. Kwa hiyo anapokuwa na pampu ni staili mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi na wewe pia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo anapokuwa amebana hivi, unakuwa unapandisha uume wako katika matiti. Kwa hiyo ni staili mojawapo ya kufanya mapenzi kwenye matiti. Hakikisha unapokuwa unachezea, yani hakikisha mwanamke anapokuwa amebana uume uwe katikati, usiwe juu, uwe katikati afu uwe chini kwa uume wako. Kwa hiyo unapokuwa na pampu kwenye matiti unafanya kuhisia kama uume wako upo katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni staili mojawapo ya kufanya mapenzi kwenye matiti. Pia staili nyingine ya kufanya mapenzi kwenye matiti ni staili ambayo unakuwa mwanamke amelala chali. Mwanamke anakuwa amelala chali. Anakuwa amelala chali mwanamke. Alafu wewe unamkalia kwenye tumbo. Alafu yeye anakuwa unashika matiti yake, anashika matiti yake anayabana kwenye uume wako. Kwa hiyo unakuwa una pump, eh? Kwa hiyo ni staili mojawapo ya kufanya mwanamke aweze kufanya naye mapenzi kwenye matiti. Kwa hiyo hii ndio staili ya kuweza kufanya mapenzi kwenye matiti na kuweza kumpagawisha mwanamke. Pia staili nyingine ya kuweza kufanya mapenzi kwenye matiti ni mwanamke anakuwa amepiga magoti. Alafu anakuwekea matiti hivi na unakuwa umesimama kiasi chake, alafu unaanza kupamba. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo unafanya mapenzi kwenye matiti au unakuwa na pampu kwenye matiti. Kwa hiyo hizo ndizo staili za kufanya mapenzi kwenye matiti ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume uweze kupata raha zaidi na zaidi. Pia staili nyingine ya mwisho kabisa ya kwenye matiti, mwanamke anakuwa amelala kiubavu, alafu anashika hii mikono hii. Unashika mwanaume na unakuwa umelala kiubavu, mwanamke anakuwa amebana matiti. Kwa hiyo unaanza kupampu kwenye matiti, mwanamke anapata raha zaidi na wewe pia mwanaume unapokuwa unapata raha zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo staili za kufanya mapenzi kwenye matiti kwa wale ambao walikuwa wazifahamu. Kwa hiyo nimekusogezea hizo kufahamu kuwa kuna wakati mwanamke anaweza kuwa katika hedhi au kuna wakati mwanamke anaweza kuwa katika siku za hatari ili yale amtamani kufanya mapenzi mkapata mimba. Pia kuna watu ambao katika ndoa watamani kufanya mapenzi na kondomu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa katika tendo la ndoa unapaswa kumtazama mwenza wako hataki nini. Kwa hiyo wakati mwanamke anapokuwa katika hedhi au katika siku za hatari, ni vyema zaidi kufanya mapenzi katika matiti yake. Lakini kwa wale wanawake ambao hawana matiti, kuna staili za kuweza kufanya mwanamke mapenzi kwenye sehemu nyingine. Sehemu nyingine ya mwanamke ambaye ana matiti ni kwenye mapaja. Kwenye mapaja mwanamke kama ana matiti makubwa yale ya kuweza kubana, kwa sababu sio kila mwanamke ana matiti makubwa ya kubana. Kuna wale ambao wana maembe, yani wana nani matiti madogo. Sasa kuna njia nyingine ya kuweza kufanya mwanaume hawezi kupata, yani hawezi kufanya tendo la ndoa ili hali unakuwa katika siku za hedhi au siku za hatari au utamani kufanya mapenzi kwa muda huo au kuingiziwa uume katika siku hiyo. Kwa hiyo katika mapaja kuna sehemu hii hapa. Hii sehemu hii hapa ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo unaweza kuitumia wewe mwanaume ukapata raha zaidi na mwisho wa siku ukamwaga shahawa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa, hakikisha unashika uume wa mumeo unaubana hivi, sio unaubana sana. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuwa na pampu kupitia katika hizi sehemu, yani katika haya mapaja. Au ukiona hii sehemu sio nzuri zaidi, unaweza kulala kiubavu alafu mwanaume akapitisha uume katika mapaja yako kwa hapa. Kwa hiyo unapokuwa na pampu ni rahisi zaidi mwanaume kupata hisia zaidi na kuweza kufika kileleni au kumwaga shahawa zake. Kwa hiyo hiyo ndizo staili kwa za mwanamke ambaye ana matiti. Ijapokuwa nitakuletea somo vizuri zaidi kesho au panapo majaliwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo kwa mwanamke ambaye atamani kufanya mapenzi kwa wakati huu au yuko katika hedhi au atamani amechoka, kuna staili ambayo unaweza kufanya mapenzi kwenye matiti, mwanaume akapata raha zaidi kama kawaida, na wewe pia.
Ukapata raha zaidi kama kawaida, inakuwa safi zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Lengo la chaneli yangu ya Daima Kiganjani ni kuweza kufundisha staili mbalimbali za mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukajisajili kwa kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe mojawapo katika chaneli yetu na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.